Nataka unisikilize vizuri somo hili, na inawezekana likawa sio somo la kila mtu. Ni somo ambalo Mungu anasema na mtu mmoja kulingana na mahali Mungu anapokupeleka. Na kumbuka tunasema kikombe kilichobeba hatima. Na kila mwanadamu aliyezaliwa na ambaye anaishi, ana uhai, ana uzima, na bado Mungu amekupa uzima leo, uwe na uhakika kuna hatima ambayo Mungu anayo kwenye maisha yako. Anataka ufahamu pia hakuna mwanadamu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama leo ukiyatazama maisha yako huyaelewi, bado Mungu ana hatima na maisha yako. Hata kama waliokuzunguka leo hawakuelewi, haina maana na Mungu hakuelewi. Hata kama ukitazama mazingira yaliyokuzunguka hata wewe mwenyewe huyaelewi, haina maana Mungu hana kitu alichokukusudia. Na kuwa na hatima, kuwa na destiny ni kitu kimoja, lakini kuifikia hatima yako ni kitu cha pili. Na kuna watu wengi ambao wanafahamu kabisa kwamba nina hatima kubwa mbele yangu. Wengine Mungu aliwasemesha, Mungu alikusemesha, na alipokusemesha akainua watu au watumishi wake wakakusemesha. Na maandiko yanasema unabii wa vinywa viwili vitatu, manake huo unabii ni halisi, na wakakusemesha. Lakini unaangalia baada ya kusemeshwa mahali unakopita, moyoni unajiuliza, hivi kweli walichoniambia ni kweli au walinidanganya? Walichoniambia ni sahihi au walinidanganya? Na nimekutana na watu wengi ambao wanasema, mwanzoni niliamini nina hatima kubwa, lakini kwa mambo nayoyapitia nimefika mahali siamini tena kama kuna mahali naye. Na inawezekana na wewe unayenisikiliza leo umekuwa ukimwamini Mungu juu ya hatima kubwa mbele yako, lakini ukiangalia mahali unakopita, ukiangalia njia yako, ukiangalia vitu unavyovipitia, umefika mahali hauamini tena